Mkuu wa wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo kuunda kamati ya ufuatiliaji wa makusanyo ya mapato kwenye maeneo ya kata ili kubaini udanganyifu unaofanywa na baadhi ya watendaji wanaotumia mamlaka yao kuibia halmashauri mapato. Taarifa na Mwajabu Hoza kutoka Kakonko, Kigoma.
Tatizo la ukusanyaji wa mapato halmashauri ya wilaya Kakonko imeonekana kuwa changamoto licha ya kufikia asilimia 89.7 ya lengo walilopewa na serikali, ikiwa ni miongoni mwa halmashauri mpya ambapo baadhi ya watendaji wameonekana kuwa kikwazo.
Beria moja tu ya kuingia kutoka mikoa mingine kuingia mkoa wa Kigoma au kuingia halmashauri ya Kakonko kwa mwezi tumeweza kupata zaidi ya milioni 10 sasa, lakini ambacho mtendaji wa kata kanarudishia 350,000 kwa mwezi.
Mkuu wa wilaya hiyo Kanali Hosea Ndagala amesema hatavumilia kuona halmashauri ikishindwa kujiendesha, lakini pia kuingia katika hatihati ya kupata hati chafu bila sababu, huku mwenyekiti wa halmashauri Juma Maganga akitoa onyo kwa wanasiasa na wananchi.
Task force itajua kwa mfano kata fulani na kusanya kiasi gani, kata fulani na kusanya kiasi gani. Mwisho wa siku tutajua kiwango kikubwa kinachokusanywa na kiwango kidogo kabisa. Kwa hiyo tutapiga wastani, watendaji tutawekea malengo, na nimeagiza watendaji wote ambao wanaenda kinyume na taratibu wote wachukuliwe hatua.
Tuache upotoshaji wa kisiasa. Tunaendelea kuthamini matamko ya viongozi wetu wa kitaifa. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, vyanzo vingi vimefutwa, lakini chonde chonde tusitoe kauli ambazo zinaweza kupotosha sasa uhalali wa kutoa kodi ambazo zimeachwa.
Katika hatua nyingine, halmashauri hiyo imebuni stendi ya mabasi ambayo imeelezwa kuwa chanzo cha mapato ya halmashauri hiyo, huku wananchi wakiishukuru halmashauri kwa kubuni mradi huo wenye manufaa kwao kiuchumi.
Tunategemea kwamba itatuletea fedha nyingi zaidi kuliko kipato chetu tulichokuwa nacho cha halmashauri.
Watu wakiwa wengi, baadaye itakuwa biashara nzuri kwa sisi wajasiriamali wa kupika vyakula.
Turekebishia stendi yetu iwepo na majengo, waweke visimenti vinavyoelekeza parking kusudi stendi yetu iendelee.
Kutoka wilaya Kakonko mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.